Nafikiri kwa nini watu wengi walikuja na misemo kwamba Azam hafai kuwakilisha mpaka mkaja juu, lakini mwisho wa siku mmeweza na mnawakilisha.
Tatizo ni mali ya urithi. Mali ya urithi ndo shida. Mali ya urithi ndo shida. Kwenye vitu ambavyo tumekuwa tukikutana navyo, hilo ni jambo moja kubwa. Ni jambo miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakitutengenezea wakati mgumu, lakini yakitutengeneza. They say whatever doesn't kill you makes you stronger. Yes. Kwa hiyo sisi tukikutana na changamoto kama hizo tunazigeuza kuwa changamoto positive ambazo zinatusaidia kuachieve kile ambacho tunakifikiria. Watu wengi wanasema hivyo kwa sababu mali ya urithi ni mali ambayo hujaitolea jasho, haiumi kuibaruza wakati wa kutumia. Timu zao za urithi hizo wengi ndio wanapiga kelele. Sisi ambao tunatengeneza cha kwetu kwa jasho letu ndio ambao tunaumia na hii timu ambayo tunaitengeneza kuwa timu ambayo tunataka iwe. Kwa hiyo hatujali kuhusu maneno yao kwanza. Mbili, ni wivu tu. Hilo swala la kwamba Azam hawataki ni wivu tu, kwamba timu yetu haitaki kwenda ni wivu tu. Sisi tunasemaje? Watakufa nacho kijiba cha roho.
Wakati wengine wakiendelea kuumia.